Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is such an honor for me to stand here
Ni heshima ya namna gani mimi kusimama mahali hapa
in the middle of all these great men and women of God.
katikati ya hao watumishi wa Mungu wakubwa,
But the greatest honor for me is that
lakini pia heshima yangu kubwa kwangu ni hii,
God is right here.
yaani Mungu yuko hapa hapa.
Hallelujah!
Hallelujah.
Jesus is here. Yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
For me, it's always indescribable.
Kwangu mimi ni jambo zuri sana ambalo halielezeki.
If I think about it,
Nikianza kuwaza
that the founder of the universe,
kwamba yule muumba wa ulimwengu,
the one that spoke light and it became light,
yule aliyenena nuru ikawa nuru,
the one who breathed his life into each and every one of you,
yule aliyetoa pumzi ya uhai kwa kila mmoja wetu hapa,
the one without nothing is made without him.
yule ambaye hakuna jambo limefanyika bila ya yeye,
He could be so high exalted.
yaani kwamba yeye atukuzwe sana.
He would have all rights to be so far away.
Alikuwa na haki ya kuwa mbali sana,
But he has decided to come
lakini pamoja na hivyo ameamua kuwa hapa katikati yetu hapa.
to us. Leo,
Today
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Hallelujah.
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 That moves my heart.
Hiyo inagusa sana moyo wangu.
God is good.
Mungu ni mwema.
And if he gives us the honor to come today
Sasa kama ametupa heshima ya kuja leo
for people
kwa ajili ya watu
like you and me,
kama mimi na wewe,
how much more will he come for those who have not yet encountered him?
je, ni zaidi mara ngapi atakapokutana na wale watu ambao hawajakutana naye?
How much more will he come on the crusade field for those who he said, you go and get them?
Kwa hiyo je, itakuwa ni zaidi mara ngapi akaja kwa wale ambao amewaambia nendeni mkawalete?
Hallelujah.
Haleluya.
He will be even more present to save them
Kwa hiyo atakuwa yupo sana kuwaokoa hapo
and to show them his goodness and mercy.
na kuwaonyesha wema wake na rehema zake.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm very sorry, I already have to apologize.
Samahani sana, naomba nijitetee tu.
As I just came in and say hello,
Nilipotoka tu kuingia na kusema hello,
I will be leaving already directly after I spoke.
nilikuwa namwamini Mungu kabla hajasema,
Because today,
kwa sababu leo,
something groundbreaking, earth-shaking is happening here in Dar es Salaam.
kwa sababu kuna kitu ambacho kinatikisa ardhi kinatokea hapa Dar es Salaam.
Hallelujah!
Haleluya.
Right now,
Hivi sasa hivi
we have 6 meetings
tunayo mikutano 6
in 5 districts
katika wilaya 5
going on at the same time,
zinaendelea kwa wakati huu huu,
gathering the pastors and the bishops from all churches
kuwakusanya maaskofu na wachungaji kutoka kwenye makanisa yote
to see something
ili kuona kitu fulani
that has never happened before in Dar es Salaam.
ambacho hakijawahi kutokea hapa Dar es Salaam.
Hallelujah!
Haleluya!
We want to see
Tunataka kuona
Dar es Salaam shaken
Dar es Salaam ikitikiswa na kuokolewa
and saved by the power of Jesus Christ.
kwa nguvu ya Yesu Kristo.
Say amen.
Sema amina.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini, sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm just coming from Mbezi,
Kwa hiyo nimetoka tu kule Mbezi
where hundreds of pastors are gathered,
ambapo mamia ya wachungaji wamekusanyika.
coming from all denominations,
Wametoka kwenye madhehebu yote.
gathered around this one cause
Kuna wito tu mmoja.
of the gospel of Jesus Christ.
Wito wa Injili ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And now I come here, and my heart is even more blessed
Na sasa naweza nimekuja hapa. Moyo wangu umebarikiwa sana.
to see even more of hundreds of pastors
Yaani kuona zaidi ya mamia wachungaji hapa wamekuja pamoja.
coming together. Hallelujah.
Haleluya.
And I will be more blessed
Na nitabarikiwa zaidi sana.
because I will go to Wapo Mission where the third meeting is.
Kwa sababu pia nitaenda Wapo Mission ambao pia kuna mkutano kama huu.
And I will see hundreds of more pastors
Na pia huko nitaona mamia ya wachungaji wengi sana wakikusanyika pamoja katika jina la Yesu.
coming together in the name of Jesus. Hallelujah. To see Dar es Salaam saved.
Haleluya. Kuona Dar es Salaam imeokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Sema amina.
I want to thank,
Ninataka kuwashukuru.
at this place, I want to thank Pastor Peter and Pastor Kabonaki,
Kwa hiyo mahali hapa nataka kumshukuru Mchungaji Peter na Mchungaji Kabonaki,
the chairman and the vice chairman for this crusade,
mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa mkutano huu,
for putting together all this hard work in the last weeks,
kwa kuweza kuweka kazi vizuri katika hizi wiki za mwisho.
investing so much of their time
Kwa hiyo wamewekeza muda wao mwingi sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
for the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
I also want to say thank you for Reverend Kanemba.
Lakini pia nataka kusema asante sana kwa Mchungaji Kanemba.
Thank you for having us here today.
Asante kwa kutukaribisha mahali hapa.
Thank you for investing so much.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Also, thank you for the crusade organizer
Lakini pia ngoja nimshukuru mratibu wa mkutano kutoka CPCT,
from CPCT and also for the crusade organizer from CCT.
pia mratibu wa mkutano kutoka CCT.
Gadi, thank you so much for all your time you invest.
Gadi, asante sana kwa muda wako na uliokeza.
Evangelist, you're a great man of God.
Mwinjilisti, na wewe ni mtumishi wa Mungu sana.
And the same for the representative of CCT.
Na pia yule mchungaji wa CCT pia.
Thank you so much for what you're doing.
Asante sana kwa kile unachokifanya.
And also I want to thank for all the committee leaders
Lakini pia nataka nishukuru kamati zote.
that took the responsibility to set up a crusade here in Mabibo.
Wamechukua wajibu wa kuweza kuweka mkutano hapa Mabibo.
Hallelujah.
Haleluya.
That will be the largest crusade ever conducted here.
Utakuwa ni mkutano mkubwa kuliko wote ambao ulishakuendesha hapa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Thank you for all investing.
Asante sana kwa uwekezaji wako wote.
And Evangelist Richard,
Mwinjilisti Richard,
he is your crusade director for Mabibo Market.
wewe ndio mratibu au mkurugenzi wa mkutano wa Mabibo.
He is my brother and I love him so much.
Na huyu ni kaka ambaye nampenda sana.
He is such a powerful man of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu wa nguvu sana.
Nothing is stopping him.
Hakuna kitu kinamzuia huyu mtu.
I can tell you 2 days ago the devil tried to kick him.
Ngoja niwaambie, siku mbili kabla shetani alijaribu kumpiga mateke.
But by faith he said no.
Lakini kwa imani akasema hapana.
And he continued to push back.
Akaendelea kusonga mbele na kukandamiza.
And he was pushing the devil back.
Alikuwa anamsukuma shetani nyuma.
And all the sickness that was upon him
Na ule ugonjwa uliokuwepo ndani yake haukumzuia.
did not stop him. Hapana.
No.
He pushed forward
Akasonga mbele, akasukuma
and organized this and even more.
na akaendelea kuratibu zaidi.
And he is a man of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
He has been personally trained 3 months every day by Evangelist Daniel Kolenda
Huyu ni mtu ambaye amefundishwa miezi mitatu kila siku na mwinjilisti Daniel Kolenda
to be an evangelist powerful as Evangelist Bonnke.
ili awe ni mwinjilisti wa nguvu kama mwinjilisti Reinhard Bonnke.
And hallelujah, you have already seen him speaking.
Haleluya! Si tayari mmeshamuona alipokuwa ananena?
I don't have to say anymore.
Sihitaji ninene zaidi.
There is power of the Holy Spirit
Kuna nguvu katika roho yake anapofungua kinywa chake.
when he opened his mouth. Thank you so much for being here.
Asante sana kwa kuwa mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I think I come to introduce to you a little bit about the structure of the crusade.
Nafikiri pia nimekuja kutambulisha kuhusiana na muundo wa mkutano nzuri sana.
There's a wonderfully. Because I want you to understand, I know the devil only works with confusion.
Ninataka muelewe kwamba shetani wanafanya kazi katika machafuko.
And so to avoid the most confusion, we try to explain as good as we can.
Kwa hiyo ili asituchanganye, tulijitahidi kuelezea vizuri tulivyoweza.
Because this organization is massive.
Kwa sababu hii taasisi ni taasisi ni kubwa.
Christ for All Nations, we are one of the biggest evangelistic ministries in the world.
Kwa hiyo Kristo, huduma ya Kristo kwa mataifa yote ni moja ya huduma kubwa ya kiuinjilisti hapa duniani.
And we have good contacts to all the other big evangelistic ministries in the world.
Lakini pia tuna mawasiliano makubwa pia na huduma kubwa za kiuinjilisti duniani kote.
And when we asked them, has somebody of you ever conducted 6 crusades in one city in the same week at the same time, expecting way more than over 1 million people coming?
Na tunapowauliza kwamba hao wenzetu wanaofanya mikutano, je, mlishawahi kufanya mikutano 6 kwenye mji mmoja siku moja na kutarajia watu milioni 1 wakifika kwenye hiyo mikutano?
They all said, Hapana.
Wote wanasema no.
They said, Hapana.
Wanasema no.
This is weeboo, weeboo.
Hiyo inachanganya changanya kichwa.
They said that is not possible.
Wanasema haiwezekani.
But the Lord spoke.
Lakini Bwana alisema.
The Lord spoke.
Bwana alisema.
He said there is an urgency right now
Akasema kuna umuhimu mkubwa sana hivi sasa
in these days to preach the gospel of Jesus Christ.
katika siku hizi kuhubiri injili ya Kristo.
And the Lord spoke and said, Ndio,
Na Bwana alisema yes.
Ndio, it is possible by the power of the Holy Spirit.
Yes. Alisema inawezekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amina.
Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And so we try to make it as organized and as structured as possible.
Kwa hiyo tunajitahidi kuweza kuratibu yakae katika muundo kadri tuwezavyo.
And we believe by the grace of God it will work out very well.
Na tunaamini kwa neema ya Mungu tutafanya kazi vizuri kabisa.
And let me explain you a little bit, because we are talking about one crusade.
Na hebu ngoja niongelee kwa sababu hapa tunaongelea mkutano mmoja.
Can you put on the next picture, please, Rafiki?
Rafiki, tuwekee picha inayofuata hapo.
And because we are talking about one crusade.
Na kwa sababu tunauongelea mkutano mmoja
And we organized the city of Dar es Salaam as one crusade,
na tumeuratibu mji wa Dar es Salaam kama ni mkutano mmoja,
but we divided the city in 6 areas.
lakini tumeugawanya mji katika maeneo 6
And we will have 6 fields.
na tutakuwa na viwanja vya mkutano 6.
One at Magufuli bus station,
Kimoja katika kituo cha mabasi cha Magufuli,
one at Tanganyika Packers,
kingine Tanganyika Packers, kingine kwenye soko la Mabibo,
one Mabibo Market, one Kigamboni,
kimoja Kigamboni,
one Kampala Ground, Kampala University,
na mkutano mwingine kwenye chuo kikuu cha Kampala, na mkutano na mwingine ni Temeke.
and one in Ilala, one in Temeke. And so, what we are doing,
Sasa kile tunachofanya,
you can imagine it's like a big cake.
hebu fikiria, inakuwa kama ni keki kubwa.
If you have seen a cake, it is one cake,
Kama ulishaona kwamba keki ni keki moja, yani inakuwa ni keki moja kubwa.
like a big wedding cake. And if you have one cake in front of you,
Sasa kama una keki moja mbele yako,
you don't take it and take a bite like this,
hauwezi ukaing'ata lile keki kubwa kwa mdomo ng'am,
and pass the whole cake to the next one.
alafu ukalichukua hilo keki likubwa ukampa mwingine.
No, what you do is you take a knife and you cut the cake
Unachofanya, unachukua kisu unakatakata ile keki kubwa,
so that everybody can work on his own piece.
ili kila mtu ajichukulie kipande chake yeye mwenyewe,
It is still one cake
lakini bado ni keki ile ile moja, lakini ina vipande vingi sana.
with many pieces. Hallelujah!
Haleluya, amen.
Amen. And what we are doing, if you can show the graphic again, that
Kile tunachofanya kama unaweza kuonyesha hapo.
we have a structure this way that we have the CfaN executive team,
Kwa hiyo tunao muundo, tunayo lile baraza kuu la CfaN
which is surely led by Evangelist Kolenda,
ambayo pia ilianzishwa na ambayo imeakishwa na mwinjilisti Daniel Kolenda.
and he is the leader of everything for sure.
Yeye kihakika ndio kiongozi wa kila kitu.
But then you have in this executive leadership, you also have Executive Crusade Director Brett Cepek,
Kwa hiyo kwenye hiyo kamati kubwa kabisa kuna Mratibu mkuu wa mikutano.
Regional Senior Crusade Director Randy Roberts,
Kuna mratibu mkubwa kabisa wa mikutano anaitwa
Randy Roberts,
Lendi Robert.
and even myself, Senior Crusade Director Lucas Reppert, and Senior Crusade Director Jim and Cassie.
Kwa na mimi pia ni mratibu mkuu wa mkutano ambaye anaitwa Lucas na mwingine huyo amemtaja.
And so this is the highest hierarchy.
Kwa hiyo ile sasa ndio viwango vikubwa vya uongozi wao.
And then we have the one board of advisors for the whole city,
Kwa hiyo tuna baraza moja kubwa la ushauri
which will probably represent one of your leaders.
ambalo pia litawakilishwa na moja wa viongozi wenu.
They are for the big picture decisions.
Wao wapo kwa ajili ya picha kubwa ya kufanya maamuzi.
So, for example, if we have to talk to some government officials
Kwa mfano kama tunahitaji kuongea na viongozi wa serikali, katika viongozi wale wa juu sana.
in the high level, they would help with this kind of things and such so on.
Kwa hiyo hilo baraza la juu ndio litaongea na viongozi wa serikali.
So representing in the board of advisors is Bishop Bruno Mwakibolwa,
Kwa hiyo mtu anayewakilisha hili baraza la viongozi anaitwa ni Askofu Bruno Mwakibolwa.
Father Christian Likoko from Catholic Church,
Kwa hiyo pia huyo Father
Christian Likoko,
Christian Likoko kutoka Katoliki.
Reverend Olaf Mema, Anglican Church,
Kwa hiyo mchungaji Muhema kutoka Anglican Church,
representing Bishop Jackson,
yeye anamwakilisha Askofu Jackson.
Bishop Magnus Miche, Deputy Archbishop of TAG Church,
Askofu Mang Miche ambaye ndio askofu wa TAG,
Bishop John Kulwa, EAGT Church,
Askofu John Kurwa wa EAGT,
Bishop Saul Kajula, Moravian Church,
Askofu Saul Kajula wa kanisa la Moravian,
Bishop Nelson Kisare, Mennonite Church,
Askofu Nelson Kisale wa kanisa la Mennonite,
Bishop Sylvester Gamanywa,
Askofu Sylvester Gamanywa
Vapo Mission,
wa WAP Mission,
Bishop Danson Maboya,
Askofu Danson Maboya ambaye ndio askofu wa CAG,
CAG Archbishop, Bishop Emmanuel Masanja,
Askofu Emmanuel Masanja kanisa la AIC
AIC Church, and Bishop David Mbasota,
na Askofu David Mwasota katika CPCT.
CPCT. And these are the board of advisors.
Kwa hiyo hiyo ndio bodi ya washauri.
But then underneath we have one regional executive committee,
Kwa hiyo chini yao kuna bodi kubwa kama ya ukanda au mkoa
which will take a little bit more of the working decisions.
ambayo pia itachukua maamuzi mengine makubwa zaidi.
But for the big picture, for the big city, for every district.
Lakini ni kwa picha kubwa kwa ajili ya kila wilaya.
An example for this would be, we would have the promotion committee,
Kwa mfano hapo inaweza kuwepo ile kamati ya uhamasishaji.
but there are two kinds of promotion.
Lakini kuna aina mbili tu za uhamasishaji.
One will be the big regional executive committee promotion,
Kwa hiyo moja inakuwa ni kamati kubwa, ni kama ya mkoa ya kuhamasisha.
which will handle, for example, national television, national radio,
Kwa hiyo ambayo hiyo itashughulikia labda television ya taifa au redio ya taifa,
and like these big media outlets.
au labda kama kuna matangazo makubwa ya habari.
And then we have the Executive Crusade Committee for the district,
Na ndipo tena. Kwa hiyo pia tuna kiongozi mkubwa wa wilaya wa mkutano.
which will basically be then, if we take promotion again,
Kwa hiyo bila shaka nao pia watachukua nafasi ile ya kuhamasisha na wenyewe.
it will take the local promotion,
Lakini pia watafanya pia uhamasishaji wa hapo hapo kwenye wilaya.
like local billboards, posters, and so on.
Kwa mfano kama kubandika vipeperushi hayo ya kwenye mabango makubwa.
Amen?
Amina.
And in the Regional Executive Committee, we also have representative of all union of all denominations,
Kwa hiyo pia kwenye hiyo kamati ya mkoa pia kuna wawakilishi kutoka kwenye madhehebu yote.
because we want to have an information flow.
Kwa sababu tunataka taarifa zitiririke.
So Reverend Kanemba, he will represent CPCT in this committee.
Kwa hiyo mchungaji Kanemba atawakilisha CPCT katika hiyo kamati.
And we hope that from him also the information flows back to CPCT.
Kwa hiyo pia yeye ndio atasaidia hizo taarifa zitiririke mpaka CPCT.
Reverend Olaf Mema, he will represent the CCT.
Kwa hiyo mchungaji Ola Mema atawakilisha CCT.
And from him, information will flow back to CCT.
Kwa hiyo kutoka yeye sasa taarifa zitatiririka mpaka kwenda CCT.
We have Pastor Amani.
Tuna mchungaji Amani,
He will represent the Union of Churches.
yeye atawakilisha umoja wa makanisa,
And Father Likoko, he will represent the Catholic Church.
na Padri Koko yeye atawakilisha kanisa Katoliki.
And so everybody is represented.
Kwa hiyo kila mtu hapa amewakilishwa,
And also the district chairman is represented.
lakini pia hata kiongozi wa mkoa wa wilaya amewakilishwa.
And that's the way how we hope to really have the biggest and best flow of information everywhere.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya kufanya taarifa zitiririke zifike kila mahali.
And then every leader of the executive crusade committee for the district,
Kwa hiyo kila kiongozi ambaye ni mratibu wa mkutano katika kila wilaya,
they will take care about their own field.
kwa hiyo wao sasa watasimamia viwanja vyao vya mkutano.
In this case, for Mabibo Market,
Kwa hiyo kwa mazingira haya ya mkutano wa Mabibo,
if you are here today, your crusade field will be Mabibo Market.
kwa hiyo kama uko hapa leo, kiwanja chako cha mkutano kitakuwa ni pale soko la Mabibo.
So all the volunteers from your churches, they will be gathered to help at Mabibo Market.
Kwa hiyo watu wote wa kujitolea kutoka kwenye makanisa yetu watakusanyika kwenye soko la Mabibo.
And so on. Your choirs will play at Mabibo Market.
Kwaya zenu na zenyewe ziende zikaimbe kwenye kiwanja cha Mabibo.
And this counts for all 10 committees.
Kwa hiyo hii inakuja kwenye baraza zote.
And the leaders of the committees, they know what to do.
Kwa hiyo viongozi wa kamati pia wanajua nini cha kufanya.
But today I want you to ask you for one more thing.
Lakini leo nataka nikuulize kitu kingine.
I don't know what you expect.
Mimi sijui nini unatarajia.
I know that many of you are in ministry for a long time already.
Ninajua wengi wenu mpo kwenye huduma miaka mingi tayari.
But this crusade will not be the same as the others.
Lakini huu mkutano hautakuwa kama ule ulioujua.
Today I want you to raise your faith,
Leo nataka uinue imani yako.
to raise your expectations,
Inua matarajio yako
that here in Mabibo Market,
kwamba pale kwenye soko la Mabibo
you will see a move of God
kwamba utaona mtembeo wa Mungu
that you have not seen before.
ambao haujawahi kuona hapo kabla.
Hallelujah!
Haleluya!
Say amen.
Sema amina.
Say I believe.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Sema ninaamini.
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 Amen.
Amen.
Because by faith
Kwa sababu kwa imani
in the power of Jesus Christ,
katika nguvu ya Yesu Kristo
we will conquer this city
tutaushinda mji
and take it back from the devil.
na tutautoa kwa shetani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.